Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tunaendelea na surati Naziat na An-Naziat katika sura ambazo zimeanza kwa viapo kama tulivyosema, kwa kupitia aya za mwanzo mbio mbio kabla hatujaendelea pale tulipofika. Tumesema Naziat na Nashitat na Sabihat, imetajwa aina ya malaika. Mwenyezi Mungu anaapa kwa kutumia kwa jina hawa malaika Naziat na Nashitat na Sabihat, wenye kutoa arwah za makafiri na wenye kutoa arwah nashitat za waumini, na halafu malaika hawa wenye kutekeleza majukumu waliopewa huku wakielea na kuogelea katika anga za mbingu mpaka kupeleka ujumbe wanaotumwa kutoka ardhini mpaka kwenda huko kwa Mola. Yudabbiru al-amr min as-samai ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Yani wanatekeleza yale wajibat, kazi zao wanazotumwa na malaika, wanafanya kazi mbalimbali. Hawa wasabihati sabha, na malaika wenye kutembea katika mwendo. Sabihati tumesema kabla ni kukoga, yasbahu, kuogelea, si lazima iwe kwenye maji, bali hata katika anga, katika space. Hawa malaika mfano wake, mfano kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba hizi nyota na sayari zote na jua na zote zilizokuwekwa angani, wa kullu fi falakin yasbahun. Yasbahun, ile miendo inakwenda katika falak, katika anga, katika space juu, wote kila mmoja inakwenda katika njia yake kwa hesabu maalumu na spidi maalumu aliyowekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kadhalika malaika wanakwenda spidi maalum, isipokuwa spidi ya malaika wanatekeleza kupita mbingu zote mpaka kwenda huko juu kwa Mola na kutekeleza wajibati na kupeleka habari zote. Hawa fasabiqati sabqa, wanakwenda mabio kabisa, na huku wakitekeleza majukumu yao kwa ukamilifu na kwa spidi ya hali ya juu kabisa, na huku wakishindana katika kwenda mbio, mashindano ya mbio, namna ya kule kutekeleza majukumu waliopewa. Falmudabbirati amra, wakidabiri mambo mbalimbali wanaokalifishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tumesema madhal, kiapo kimekuja katika sura kama hivi. Viapo kwa desturi utaka kutia uzito yale yanayotaka kuzungumzwa baada ya kiapo. Kama sisi tunavyoapa tunamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamweka kama kwamba ndiyo shahidi katika vitendo vyetu. Na unapoapa bila shaka manake wewe umejitia katika mtihani mbele ya Mola wako. Unapoapa lazima utekeleze jambo, kwa sababu madhali umemtia yeye kuwa ni shahidi, basi ujue moyo wako utakuwa unaogopa, lazima utekeleze kwa mujibu ulivyoapa, kwa sababu unajua ikiwa hujatekeleza, ukifanya ujanja, ukenda kinyume na kile kiapo chako, unajua kwamba Mwenyezi Mungu atakutia adabu. Kwa hivyo kiapo kuonesha lile jambo utakulisema au jambo lolote lile, ikiwa lililopita basi kuhakikisha kama umelifanya kweli, ikiwa lijalo basi ile unaweka ahadi kwamba lazima utekeleze. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hatumii kiapo kwa jina lake nafsi ila mara moja moja, isipokuwa yeye huapa kwa vitu alivyoviumba, hutumia vile katika viapo vyake kutuonesha umuhimu wa vitu hivi, muhimu wa kiumba, ili sisi tutanabah. Mwenyezi Mungu ametumia kiapo kwa kutaja malaika kadha, kama alivyotumia kiapo kutumia jua, washamsi wa duhaha walqamari idha talaha, wallayli idha yakhsha walfajr wa layalin ashr. Vitu vyote hivi Mwenyezi Mungu anatufahamisha umuhimu wa vitu hivi, hata kavitumia katika viapo vyake. Kwa hivyo hapa kiapo kinachokuja, anayeapa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Venye kutumika katika viapo ni vitu katika maumbile vitu alivyoviumba, nao ni malaika, na chenye kuapiwa kwa sababu yake ni kwa kauli ambayo inakuja kuelezea kwamba yauma tarjufu rajifa tatba'u radifa. Ikiwa Yasin imetaja, astaghfirullah, ikiwa juzu ama Naba, surati Naba hajaja na viapo, lakini imetaja kueleza kwamba hii siku inakuja, siku inakuja, inna yawma alfasli kana miqat. Alafu akasema inna litaghina maaba labithina fi ahqaba, watakaa milele katika nini? Katika adhabu makafiri. Na akasema inna lilmuttaqina mafaza, basi kwa nini watakachopata. Lakini hapa inakuja kwa viapo kuonesha, kuelezea vile kiama kitakavyokuwa, kwa kusema kwamba nini tukio lenyewe litakuwa hivi: yauma tarjufu rajifa tatbauha radifa, siku ambayo kitapotetemeka tarjuf, hicho rajifa chenye kutetemeka, mtetemeko mkubwa, inna zalzalata saati shay'un adhim. Halafu tatbauha, ikifuatia na rajifa, na kitafuata kilichofuatia cha pili, kama kwamba Mwenyezi Mungu hapa anataja kwamba ukelele na mitetemeko hii kutokana na kupulizwa kwa baragumu ya mwanzo na la pili. Wakasema fasiri yauma tarjufu rajifa, kupulizwa parapanda la mwanzo, tatbauha, ikifuatia la mgurumo wa pili wa baragumu la pili, arradifa. Arrajifa wamesema ni mwanzo, yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, ile ya pili wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah, ile ya mwanzo itapopulizwa baragumu watu wote watakufa, wote wataangamia wote, fasaiqa, wote wataanguka, wapoteze fahamu, wafe. Fanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah, thumma baada ya muda, thumma nufikha fihi ukhra, itapopulizwa tena ya pili, ya mwanzo kwa rajfa hii, thumma nufikha fihi ukhra, ndio itakuwa radifa, tatba'u radifa, fa idha hum qiyamun yanzurun. Utaona wote wamesimama, fa basi idha utaona hum wao qiyamun wamesimama, yanzurun wanatizama, au yanzurun bimaana yantadhirun, wanangojea hisabu. Yanzur imetumika maana mbili katika Qur'ani kwa sehemu mbalimbali, moja ikiwa kutazama na moja ikiwa kusubiri, yantadhirun. Fa idha hum qiyamun, wamesimama, yanzurun, au maana zote mbili, wanatazama na wanangojea, wallahu a'lam. Fa idha hum qiyamun yanzurun, haya katika surati Zumar. Lakini hapa katika Naziati nasema yauma tarjufu rajifa tatba'u radifa, anakupa ile picha ya watu watakuwa katika hali gani. Qulubun, nyoyo, yaumaidhin, siku hiyo, qulubu yaumaidhin wajifa, nyoyo siku hizo zitapiga piga kwa nguvu kabisa. Nyoyo yaumaidhin, siku hiyo, yaumaidhin, hapo juu kasema yauma tarjufu rajifa, hiyo tatbau radifa. Basi siku hiyo qulubu, nyoyo, yaumaidhin wajifa, zitakuwa zinapiga piga kwa nguvu. Absaruha, macho yatakuwa katika hali gani? Absaruha khashia, zitakuwa na khushuu, bimaana kuogopa, zitainama chini kwa hofu kubwa. Kwa hivyo hawezi kutazama juu, zitatazama chini. Kwa nini? Kwa hofu kubwa. Halafu aya zinakwenda katika kuelezea haya tupotokezea, kwa sababu duniani, anakwenda kwenye masala ya duniani sasa hivi. Yaquluna, walikuwa wakisema nini hawa? Yaquluna, walikuwa wakisema kwa kejeli na stizaa, Na kwa utani walikuwa wakisema, yaquluna aidha ainna lamarduduna fil hafira, ainna yaquluna, walikuwa wanasema hal, eti inna, hakika sisi lamarduduna fil hafira, tutarejeshwa tena kwenye ile hali ya mwanzo. Aidha kunna idhaman nakhira, baada sisi tumeshakufuria mbali, miaka karne zimepita, alafu baadaye tukageuka mafupa, mafupa ambayo nakhira bimaana mafupa yaliyokwisha haribika haribika na kuozea na ozeana na kuvurugika vurugika, baada sisi kuwa mifupa iliyobunguliwa. Kwa hivyo tuko katika hali hiyo. Yuko wapi binadamu? Kesha kila kitu, wala hakitabakia kitu. Vipi tutarudi tena baada ya kusha kuwa idha kunna idhaman, idhama zenyewe nakhira ishaozeana. Halafu akaendelea kusema kwa kejeli, akasema tilka qalu, watasema tilka idhan, au wamesema qalu tilka, uko kurejea kweli, kama tutarudi tutafufuliwa baada ya kwamba sisi tushapotea katika ardhi, chini ya ardhi. Qalu tilka idhan, kwa hivyo itakuwa karratan, huku kurejea kwenyewe ni khasira. Kurejea kwetu kutoka kwenye hasara, tuna hasara. Tilka idhan karratun khasira. Haya yote maneno wanaosema makafiri kwa kustabid, kukataa kabisa kwamba sisi bado tushakuozeana katika ardhi, tushakuoza na uoza kukaukiana, halafu kutawanyika tawanyika, kiwiliwili chote kageuka nini, kageuka udongo, mafupa kavurugika vurugika, karne baada karne, muda baada muda ukapita. Yaani binadamu akili yake finyu, anaona haya yote ni makubwa sana. Naam, ukubwa kweli, kwa sababu yeye ni mdogo. Maumbile aliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni si chochote si lolote mbele ya kudra ilahia, mbele ya nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kufanya chochote akitakacho, mwenye kuhifadhi kila kitu, hakipotei kitu kwake. Huwa al-Khallaq Subhanahu, huwa al-Mudabbir, huwa al-Qayyum, mwenye kusimamia kila kitu chake, ashindwe na nini? Kwa hivyo usijaribu kumtia Mola katika nini, katika hali ya kwamba anaweza au hawezi, kutokana na akili yako finyu na uwezo wako finyu. Uwezo wako mdogo huwezi kulinganisha na kudra ilahia. Kwa hivyo ukikaa ukifikiria fikra kama hizi, bado hujamjua Mwenyezi Mungu, bado hujamjua Mwenyezi Mungu, na hali wewe umeumbwa na wewe kuumbwa kwako kila kitu miujiza kwako. Hata Mwenyezi Mungu akakwambia jitizameni nafsi zenu, wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu, afala tubsiruna, hamuoni uwezo gani mkubwa wa Mwenyezi Mungu anaweza kukumba wewe hadi hiyo ulivyo. Hebu niambie, leo science imepiga hatua kubwa kweli kweli, kila miaka ikipita. Leo science ilipofikia leo ukilinganisha na miaka 20 nyuma, la gepu kubwa. Ukilinganisha na miaka 40 nyuma, gepu kubwa. Ukilinganisha miaka 5 nyuma na leo, basi pia gepu kubwa kabisa. Science imepiga hatua sana katika mambo ya kompyuta, katika mambo ya kila kitu, katika kila zana za kisayansi, katika kila field, kwa physics, kwa chemistry, kwa biology, kwa astrology, nini astronomy, kwa chochote, ilmu yote, ilmu falak imepiga hatua kubwa katika mambo ya satellite, katika kila kitu tumekwenda mbali pakubwa kweli. Lakini yote haya, ukubwa wote huo alioweza binadamu kufanya, haijui nafsi yake imekaa vipi, roho yake imekaa vipi, haijui, hatumie zana zake. Na Mwenyezi Mungu kisha challenge na hata challenge mpaka siku ya Kiyama. Wayasalunaka ani ruh, wanakuuliza kuhusu ruh, kul ruh min amri rabbi, waambie kwamba ruh ni amri ya Mola wangu. Wama utitu min alilmi illa qalila, hamjapewa chochote kutokana na hiyo ilmu ya Mwenyezi Mungu aliowagea watu, basi hamjapewa chochote ila qalil, tone. Kama shindano ikitupwa katika maji, katika bahari kubwa ikatoka, imechukua nini katika bahari?
Hajachukua kitu. Kadhalika ilmu ya binadamu aliyopata yote mpaka leo ilmu inamchallenge katika aya ndogo ndogo tu, wafia anfusikum, na katika nafsi zenu. Hiyo ilmu yenu yote mlioipata umeweza kulinganisha na kuumbwa kwako nafsi yako, zana ulizokuwa nazo tumboni mwako ndani, katika kiwili chako, physiology yako ya mwili wako, toka unywele huu mpaka unyayo, kila kitu ndani miujiza wewe, kila kitu miujiza katika maumbile yako. Na subhanallah, kila kitu kinafanya kazi, wewe mwenyewe hata una habari, unalala ukiamka, figo zako zinafanya kazi, moyo wako unapiga ukipiga, wala habari huna. Na hizi zinakwenda wenyewe. Vitu vingine unafanya wewe, ukiinua ukataka kupiga kitu, lakini moyo wako la huwezi kuzuia wala huwezi kuendesha. Mwenyezi Mungu ana control na anakuonyesha binadamu, siku nitakaozuia pap ukasitisha, basi unakuja kwangu na adhabu inakusubiri au starehe za milele. Kwa hivyo jitazame, ujitunge, wewe si chochote si lolote mbele yangu. Ya ayuha nas antumul fuqara ila Allah, antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ni mafakiri kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio tajiri, yeye ndio mwenye kusifiwa na kuhimidiwa. Kwa hivyo wewe si chochote si lolote. Tazama makompyuta waliofika mpaka masuper kompyuta wanazotengeneza, moja inaweza kufika hata kilomita katika sehemu, waya zake sijui kilomita ngapi, waya za makompyuta ya kisasa ya makubwa hayo, masuper kompyuta, eneo kubwa inachukua katika kuweka hizo, zinafanya kazi nini hizi kompyuta za kitoto hizi, hata 0.001% ya hizo kompyuta kubwa hazifiki, na ndio tunaziona hizi kompyuta tunazochezea sisi. Basi yote hii haijui hata memory yake binadamu imekaa vipi. Yesu anatia memory ya binadamu kubwa kuliko ya hizo kompyuta yote, tokea alipokuwa na kupata fahamu miaka 3 miaka 4 mpaka leo, ikiwa na umri wa miaka 70, ikiwa 80, ikiwa 60, 65, 50, mambo mangapi unayo kichwani huyo? Mambo yale ambayo yaliokutokezea, mambo yale unayaona leo, ukipiga jicho tu moja ghafla hivi ukatazama kulia mpaka kushoto, mambo mangapi unaona? Ukaambiwa uandike story ya kile unachokiona tokea kulia mpaka kushoto, vitu vingapi utaviandika? Vingapi? Jicho lako na vitu unavyoona, na yote inakwenda kwenye memory. Ha, subhanallah, Mwenyezi Mungu muumbaji. Kwa hivyo binadamu si chochote si lolote, hawezi kufanya chochote. Kwa hivyo wewe unaona jambo kubwa, tukishageuka mafupa halafu tukaozeana, basi kurejea huku kutakuwa kwa hasara. Tilka idhan karatun, kurejea khasira, hasara. La, ngojeni tu, fa innama hiya zajratun wahida, ukelele mmoja tu. Fa idha hum bisahira, basi utaona wote wako katika nini? Ardhi almahshar. Asahira ni ardhi mpya ambayo itakayokuwepo kwa ajili ya hisab. Ardhi ya hisabu bwana, ndio huo uwanja wa Sahira. Fa idha hum bisahira, utakuwa wote kwenye uwanda wa mkutano pamoja na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya hisabu. Na hisabu itakuwa hisabu, hakuna mtu yote atakayekimbia hapo, kila mmoja atahudhuria, tokea Adam mpaka mtu wa mwisho kabisa, wote kwenye hisabu. Ukubwa wa uwanja huo fikiria wewe mwenyewe, ukubwa wa uwanja ambao watu wote watakusanywa. Wa yawma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, watasimama kwa safu, la yatakallamuna illa man adhina lahu rahman, hatosema mtu ila apewe idhni na mwingi wa rehma, na hatosema ila waqala sawaba. Kwa hivyo hapa ardhi al-mahshar, ardhi al-mahshar as-sahira, fa idha hum bis-sahira fa innama hiya zajratun wahida, fa innama hiya zajratun wahida. Naam, hayo ni ukelele tu mmoja tu, ukelele mmoja mkubwa ndio nafsi fi suri ya pili. Ukelele mmoja na ukelele yauma yanfakhu fi suri, ndio hapo tena hapo hapo, fa idhahum bisahira yauma yanfakhu fi suri fataatuna afwaja. Vipi mtakuja? Mtakuja makundi kwa makundi. Halafu kisha itapopigwa nini, wanatoka minal ajdathi ila rabbihim yansilun, Wanatoka kutokana na makaburi yao wakienda mabio kwa muda wao. Spidi gani? Allahu a'lam. Ndio takwenda ilipopigwa baragumu, mjue kwamba baina ya baragumu na makaburi na ardhi yote kuchimbuliwa, idha zulzala wa akhrajat al-ardhu athqalaha, ikatoa athqala, uzito wake wote uliokuwa ndani, binadamu naso kwa binadamu na viumbe vingine, kila kitu itatoa juu chini, ardhi yote ita nini, itatokezea mtetemeko, na al-ardhi ikatoa athqali yake, mizigo thaqili, yani kitu kizito, vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, binadamu na vinginevyo, viumbe vyote. Wa akhrajat al-ardh qala, hapo tena binadamu sema qala waqala al-insanu ma laha, ina nini leo? Ma laha, nenda katika ardhi sahila utajua ma laha, kwa sababu umeambiwa mwabudu Mwenyezi Mungu, umeambiwa umtii Mwenyezi Mungu, ukakataa ukasema hakuna Mungu, ukishakufa ndo basi. Hapo tena faidham bisahira, hapo ndo mambo yanakuwa mazito tena, wakati wa hisabu umeshafika. Na haya yote sasa hivi tunazungumza, lakini tupotokezea alwaqi wakati wake, haya yote mtayakumbuka na kila mmoja atakumbuka. Sasa hivi tumesimama ndio yale tulikuwa tukisoma msikitini, ukelele mmoja, hakuna mmoja aweza kustahimili ukelele wa baragumu hilo, kabisa listahimiliki. Na alafu ikiwa ardhi itatetemeka, mtetemeko wake, inna zalzalata saati shay'un adhim, jambo kubwa, na watu wote wakishatoka wanashtuka, wameshafikishwa katika ardhi al-mahshar, fa idhahum bisahira. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinatokea all of a sudden, hapo hapo, ghafla ghafla, baragumu, makaburi, tetemeko ardhi, watu wanaelekea katika ardhi ya juu kabisa. Mbingu zote saba zitapitwa mpaka itafika katika ardhi ya huko juu, haithu malakuti llah, kwenye ufalme mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya hisabu. Tasita hapa faidham bisahira. Inshallah kesho tunaendelea hal ataka hadithu Musa, kisa cha Musa na mengineyo yanayofuatia kuanzia aya 15. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.